Rama K Online.
Producer wa mziki kutoka hapa Kenya ambaye anajulikana kama Magix Enga anaomba msaada kutoka kwa mashabiki zake na wadau kwenye industry na Wakenya kiujumla. Sasa hivi mshikaji anasema kwamba maisha hayajakaa fresh upande wake, na anasema kabisa kwamba sasa hivi ana mtoto wa mwezi mmoja ambaye anamtegemea, na sasa hali ya kifedha kwake sio nzuri, studio yake design kama pia mambo hayaendi fresh, na ametoa pia na nambari ya simu kwa ajili ya mtu yoyote ambaye angependa kumchangia chochote kile kwa ajili ya kuweza kukidhi mahitaji yake na shida ambazo atakuwa anakutana nazo muda huu hapa. Nataka nisome caption ambayo Magix Enga alikuwa ameiandika kupitia Instagram ya kwake. Magix aliandika hivi namnukuu, "Magix Enga, the most talented beat king in Africa and the rest of the world. Some of the artists that I did collab with them took advantage of me. Most of the songs that I produced, that is Dundaing, Watoto na Pombe by Otile Brown featuring Enga and Mejja, Mapenzi Hisia and many others which I'm not benefiting from them. Right now I'm writing this, I have 1 month baby boy whom is depending on me. I tried to pull myself together, but the studio I was working, it was shut down because of rent issues. I still believe that I'm the best producer. For instance, Gengetone Beats, people loved them. That is the most trending song is Mamiondoko, which I have not benefited from it. Digi Digi from Arrow Bwoy, that has more than 10 million views, I have never gotten even a single cent from it. Currently, I don't have a job. Our President Dr. William Samoei Ruto, I can urge you to please help me in whatever support you can, starting from music industry to my colleague. My numbers are 0704 872170." Magix Enga kupitia hii caption ambayo nimeisoma ameibua stori nyingi sana. Amezungumza kuhusiana na ngoma ya Dundaing ambayo ni ngoma ya Kristoff pamoja na King Kaka, ngoma ya Watoto na Pombe ya Mejja pamoja na Otile Brown, Mapenzi Hisia Otile Brown. Anasema kabisa kwamba hizi kazi haja benefit chochote. Mimi sijui mkataba wa Magix Enga na hawa wasanii ulikuwaje kiasi kwamba na yeye pia anataka apewe mgao wake ama share yake kutokana na mauzo ya ngoma hizi. Lakini pia ameitaja ngoma ya Mamiondoko ambayo pia yenyewe inafanya vizuri sana sasa hivi. Anasema kabisa kwamba hajafaidika chochote kutoka kwenye ngoma hiyo. Mimi sijui Rico Gang pamoja na Mbuzi Gang walikuwa na makubaliano gani na Magix Enga kuhusiana na mauzo ya ngoma hii kiasi kwamba anadai kwamba hajafaidika chochote kutoka kwa ngoma hii. Ngoma ya Arrow Bwoy ya Digidigi anasema kwamba sasa hivi na watazamaji zaidi ya milioni 10 kwenye mtandao wa YouTube, lakini mshikaji hajafanikiwa kupata chochote kutoka kwenye ngoma hii hapa. Na amemaliza kwa kumwomba rais wa Kenya sasa hivi amsaidie kwa chochote kile, na ameacha kabisa nambari yake ya simu. Anasema kwamba studio yake ilifungwa na sababu ya studio kufungwa ilikuwepo ni masuala ya kodi, rent. Sasa hivi ana mtoto wa mwezi mmoja ambaye anamtegemea. Kwenye comment, VDJ Jones akaja akasema kwamba shida ya kikimob, you can never tell msee akiwa serious in need. VDJ Jones anasema kwamba huyu jamaa anapenda kiki nyingi kiasi kwamba huwezi jua wakati anahitaji msaada ama ndio kiki zake za kawaida. What do you think about this bana? Drop kwenye comment section. Bana.